Mungu ana mpango wa kutuingiza kwenye majira mapya. Wewe unayenisikiliza ambaye uko hapa na unaangalia kwa njia ya video hii, Mungu ni Mungu ambaye huwapeleka watu wake kwenye majira mapya. Kwa nini? Kwa sababu maisha yamegawanyika katika majira. Kwa kila jambo kuna wakati na kuna majira. Tumeyaona hayo, hizo aina za majira. Kuna wakati kila mmoja wetu hapa alizaliwa akafika hivyo alivyofika, lakini kuna wakati pia wa kufa. Kuna wakati wa kuwa kijana na kuna wakati wa kuwa mzee. Katika kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari ule wa 18 na wa 19 akasema hivi: msiyakumbuke mambo ya zamani, mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tafsiri za Kiingereza zinasema do not dwell in the past. Hapa Kiswahili kimetumia msiyatafakari, lakini Kiingereza kinasema do not dwell, manake msikae kwenye mambo ya zamani. Haleluya, haleluya. Hapa ulipo una uzoefu ambao unaweza ukaeleza hadi kufika hapa umepita kwenye jambo gani, kwenye mambo gani. Una historia. Kuna mwingine umepitia maumivu, mwingine hukuzaliwa familia bora, mwingine hukupata malezi mazuri, mwingine hukupata yale mahitaji ukiwa mtoto, hukupata yale mahitaji ambayo ulipaswa uyapate. Nataka nikwambie hiyo isikujalishe. Nataka nikwambie hiyo isikujalishe, kwa sababu mbele yako kuna majira mapya ambayo Bwana ameyaandaa kwa ajili yako. Hali uliyo nayo ya sasa na ya jana, maandiko yanatuonyesha ya kwamba siyo ya kudumu. Nataka mtu mmoja anielewe. Mazingira ulio nayo, mambo ambayo unayapitia siyo ya kudumu. Nataka nikwambie siyo ya kudumu. Kuna mambo yako hapo mbele yako, kuna future iko hapo mbele yako, kuna hatima iko hapo mbele yako, kuna mambo mazuri yako hapo mbele yako. Lakini ukifanya kosa la kudwell in the past, kukaa kwenye mambo yaliyopita, hayo ndiyo yatafanyika kizuizi cha wewe kuenda kwenye hatima au kwenye future ambayo Bwana anayo kwa ajili yako. Kila kitu kimeumbwa to be progressive, not static. Kila kitu kimetengenezwa. Huduma ulio nayo inatakiwa iingie kwenye majira tofauti tofauti, na vitu vyote huwa vinaanza kwa mwanzo mdogo. Unazaliwa uko kadogo, una kilo sijui ngapi, 3, 4 au 2.5. Unaanza kwa mwanzo mdogo. Hauna sababu ya kulia, mbona mimi na kilo chache sana. Wewe jipe muda tu, kwa sababu kuna majira ambayo yako mbele yako, hizo kilo lazima zitaongezeka. Kama ni huduma umeanza kama kawaida, nataka nikwambie kuna majira ambayo yako mbele yako Bwana ameyaweka ili huduma yako iweze Kukua zaidi. Ukisikiliza historia za wachungaji anapoanza huduma, mwingine atakwambia nilianza mimi na familia yangu. Nilianza mimi na familia yangu. Mama ndiye alikuwa anaongoza ibada, watoto ndio wanaimba pambio, ndio praise and worship team watoto. Lakini baada ya muda, kwa sababu kila jambo kuna majira na wakati, kwa kila kusudi chini ya mbingu. Inawezekana kwenye maisha yako umekutana na watu wakakwambia, nyinyi familia yenu ni ya hivi, kwa hata wewe usitarajie kuvuka kiwango cha familia ya kwenu. Kama mlikuwa hamna baiskeli kwenye familia, kuna mtu anakutamkia maneno ya kwamba ndivyo mtakavyo, ndivyo na wewe utakavyobakia. Nataka nikwambie, kwa kila jambo kuna wakati na majira. Kwa kila jambo kuna wakati na majira. Labda kabla sijaendelea sana, niseme maneno haya kwa wale washirika wa hapa Habari Maalum ambao umekuwa mkihudhuria ibada zetu. Ukiangalia, Mungu amekuwa akisema na sisi kwa namna fulani, na ukifuatilia zile jumbe unagundua ya kwamba kuna majira fulani ambayo Mungu anataka kuyaleta kwenye kanisa hili. Ninaposema kuna majira Mungu anataka kuyaleta kwenye kanisa hili, maana yake wewe kama wewe, maana yake kuna majira ambayo anataka kuyaleta kwako. Majira hayo si ajabu yatagusa maisha yako ya kiroho, si ajabu yatagusa uchumi wako, si ajabu yatagusa familia yako. Inawezekana ulikuwa hautarajii kuolewa mwaka huu, ulikuwa hautarajii kuoa mwaka huu. Ghafla na Mungu, majira ya Mungu huwa yanakuja ghafla. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, maandiko yanasema, na hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwepo wote pamoja. Mstari unaofuata unasema ghafla. Haleluya, haleluya, haleluya! Mambo, majira ya Bwana huwa yanakuja ghafla. Mariamu akiwa amejitunza kama bikira, maandiko yamesema, yametabiria kwamba atazaliwa Mwokozi na atazaliwa na bikira, lakini hakutajwa Mariamu. Lakini Mariamu ghafla, malaika Gabrieli akamtokea ghafla. Na kwa sababu ilikuwa ghafla, ndio maana alipopewa ile salamu akasema hii ni salamu ya namna gani? Hakuwa ametarajia. Majira ya Mungu huwa yanakuja ghafla. Oh, nimeambiwa na madaktari na ni tube zangu zina shida, kwa hiyo siwezi kubeba mimba. Nimeambiwa na daktari mapafu yangu yameziba. Nimeambiwa sijui na nani. Yaani taja yote ulioambiwa. Lakini katika ratiba ya Mungu amepanga majira na nyakati kwa kila jambo. Ghafla unashangaa muujiza unatokea, mapafu yanafunguka. Ghafla mirija unashangaa inapokea mtoto na mimba inatungwa ghafla. So, majira ya Mungu huwa yanakuja ghafla.
Nilikaa miaka 11 bila watoto kwenye familia yangu, mimi na mke wangu, miaka 11. Na kwa sababu mambo ya Mungu hutokea ghafla, mke wangu alipobeba mimba hakujua kama ni mjamzito. Ikapita miezi 4 hajui. Kwa nini? Kwa sababu mambo ya Mungu huwa yanatokea ghafla. Mpaka alipoenda hospitali akiwa na changamoto fulani, na wakamwambia wewe ni mjamzito, pressure ikapanda. Kwanza akamwambia yule nesi, naomba uache utani na mimi kwenye hili jambo. Akikumbuka machozi ambayo amelia, tukikumbuka vitu ambavyo tulipitia, kwa sababu maombezi tuliyoenda, mbegu tulizopanda. Nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tumetenga hela tununue TV. Alafu akaja mtumishi mmoja kutoka South Africa. Tukiwa pale yakatolewa maelekezo, ukitaka Bwana akutendee, toa mbegu, toa sadaka nzuri. Tukaenda kuchukua ile hela ambayo ilikuwa tununue TV. Yote tukaitoa. Lakini hakukuwa na chochote. Hiyo ilikuwa 2005, kama sio 2005. Kimya. Halafu siku nyingine tukarudi kwenye hiyo huduma. Kuna mtumishi tena alikuwa ametokea huku kwa Arusha, alikuwa anafanya huduma ya maombezi. Tulipofika, aliponiona hivi, badala ya kuniombea swala la watoto, akaanza kuniambia mambo ya huduma na utumishi. Yaani alipoweka mkono namna hii tu ili aanze kuomba, Roho Mtakatifu akabadilisha frequency, akaanza kuniambia vitu ambavyo Bwana ameweka ndani yangu, na ndio ikawa imeisha hivyo. Lakini mwaka 2011 ghafla mke wangu anabeba mimba, na leo tuna watoto 4. Anatengeneza njia kwa ajili yangu, najua Bwana anatengeneza. Hiyo story ilinganishe na maisha yako, ilinganishe na vitu unavyovipitia. Unachumbiwa, unaachwa, unachumbia, unapigwa chini. Usiende kujinyonga, usiende kujinyonga. Vijana mpo? Maana wengine siku hizi ukipigwa chini na mchumba wako unaenda kujitundika. Huna sababu ya kwenda kujitundika. Taka nikupe dawa leo ya kwamba katika maisha haya vyote vinavyopita kwenye maisha yetu ni majira tu, ni majira tu, ni wakati tu, ni majira tu, ni mapito tu, yanapita. Sikia hata jina lake ni mapito, sio makaaji. Kwa sababu Mungu ndiye ana majira yako, Mungu ndiye ana wakati wako. Kuna wakati na majira kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wewe ambaye ulikuwa hutarajii ungekumbatia mtoto, nataka nikuhakikishie ya kwamba Bwana aliyeziumba mbingu na nchi anaelewa kwa nini anakupitisha katika hilo jambo. Oh, miaka inaenda, miaka sijui na nini. Juzi nilikuwa nasikiliza mahubiri fulani, ushuhuda fulani. Binti mmoja akaolewa akiwa na miaka 44. Ndipo akaolewa.
Bado una miaka 24, eti pressure imeshaanza kupanda. Ha! Una miaka sijui 20 na ngapi, una 30, pressure ilishakupanda, unahangaisha watumishi, hujapata kuona. Hakuna kama wewe, hakuna kamwe. Peke yako umetukuka, nani kama wewe? Mungu ana mpango wa kutupeleka majira mengine. Nimewaambia hivi, kanisa la habari maalum na washirika wa habari maalum, ukifuatilia jumbe ambazo zimekuwa zikihubiriwa hapa, nataka niwape jibu leo. Kama ulikuwa hauelewi, ulikuwa umeziba masikio yako kusikia, naomba unisikie katika jina la Yesu ya kwamba Mungu anataka kutupeleka majira mengine. Kwa mfano, kuna mhubiri mmoja siku moja alihubiri, aliposimama akataja mambo matano ambayo Roho Mtakatifu alimwambia aje atueleze. Mojawapo ni kanisa kupata muda wa kuomba, yani washirika wapate muda wa kuomba na kufunga. Yaani kama ulikuwa unasubiri yale maombi ya siku 40, ubadilishe utaratibu, uanze kujipangia ratiba yako wewe mwenyewe kama wewe. Maana hiyo ndio prophetic instruction, ili hayo majira yaje. Na ndio nataka niwaambie, ili hayo majira yaje, lazima kila mshirika aingie kwenye kuyatekeleza maelekezo ambayo Roho Mtakatifu ameyatoa. Hatusimami hapa ili kutimiza ratiba. Kuna kitu ambacho tumekibeba. Nataka nikwambie, imenigharimu sana kupata hata huu ujumbe. Imenigharimu. Na namuomba Mungu gharama niliyoingia isiende bure. Nataka kitu cha tofauti kikatokee kupitia ujumbe huu. Nataka kuunganisha jumbe zote. Tukaambiwa sijui ni akina nani ambao wameshaanza kufanya hicho kitu. Sijui umepanga mpango gani wa kuongeza masaa ya kuomba pamoja na kufunga. Sijui umepanga ratiba gani. Nami kama mtumishi wa Mungu, Bwana amenipa nafasi siku hii ya leo kukukumbusha na kukusihi kwa rehema zake Mungu ya kwamba ikiwa ulikuwa bado hujapanga ratiba yoyote, tafadhali tunapoondoka hapa, panga mpango. Utakuwa unafunga mara ngapi? Msikilize Roho Mtakatifu atakwambia. Kwa sababu wakati nitakapoenda kuelezea majira mapya yanapokuja, huwa ni nini kinatokea, huwa kuna mambo gani yanatokea ambayo yanaambatana na majira mapya. Lakini nataka nikushawishi ya kwamba kama ulikuwa hujawa na mpango wa kuweka ratiba yoyote ya kufunga na kuomba ambayo ilikuwa ni maelekezo yaliyotolewa na Roho Mtakatifu, please, please, kutokea hapa ukapanga hiyo ratiba. Tusipofanya hivyo hatuwezi kuyaona, hatuwezi kuingia kwenye majira mapya. Lakini nataka nikuhakikishie kwa wale ambao watatembea kwenye haya maelekezo, kuna kitu ambacho kitatokea, aidha kwenye familia yako, kwenye uchumi wako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako. Kuna kitu ambacho kitatokea na utakuja kushuhudia hapa siku moja. Akasema kutii maagizo.
Mojawapo ni kama hiki ambacho nakieleza, lakini pia kumsifu Mungu na kumshukuru bila ya kujali unapita kwenye jambo gani, ni akina nani wanalifanyia kazi hili jambo, au ndio tuko bize? Tuko bize kunung'unika, tuko bize kulalamika. Hivi Mungu kweli mimi ananiona? Hivi kweli Mungu anaelewa ninayoyapitia? Uko bize kulalamika, kumbe Mungu ametoa maelekezo. Ukitaka umuone yeye, Mungu anavyofanya kazi huwa hafanyi kazi kwa kufuata mazingira, kwamba eti ili umsifu Bwana ni lazima sasa uone ameanza kubadilisha ile hali mbaya ambayo ilikuwa inakuzunguka. Kuna wakati Mungu akikuelekeza anza kushukuru, hata kama kansa iliyoko kwenye mwili wako bado ipo, na ukienda hospitali wanakwambia ipo. Hata kama yale maumivu ya tumbo, yale maumivu ya mgongo, yale maumivu ya mishipa bado yapo, unayasikia, lakini akakwambia anza kushukuru na anza kumsifu. Ndio maana Daudi kuna mahali akasema kwa habari ya kumshukuru Bwana hata akiwa kwenye dhiki. Kwa nini? Ina maana yake. Ukichukua huo ufahamu ukatendea kazi, ndipo Mungu ataona huyu yuko tayari, ameelewa, yuko tayari kuingia kwenye majira mapya. Tukahubiriwa juu ya uamsho na jinsi uamsho unavyoweza kutokea. Ni mipango gani kila mtu mmoja mmoja amechukua hatua? Maana kanisa sio mchungaji, kanisa sio wazee wa kanisa, kanisa ni kila mmoja uliyeketi mahali hapa, wewe ndio kanisa. Ujumbe unapokuja manake unakulenga wewe moja kwa moja. Tulihubiriwa hapa pia kwenda viwango vingine, na unaweza ukafikiri hata ni kama huu ujumbe ni kama unaendana na ule ule wa Mungu anataka twende viwango vingine. Kwa nini? Kwa sababu hii hali ya sasa, mwimbaji mmoja akaimba, I will not settle for less, and I will never settle for less. I know there's more. Yani kwako there is more than, yani kuna zaidi kwa Mungu, yako mambo mengi zaidi. Sasa adui ambaye huwa anatuzuia kuingia kwenye majira mapya ni kuridhika na mafanikio ambayo tayari umeshafanya. Mwingine anafikiri hitaji lake kubwa lilikuwa ni kazi, na sasa ameshapata kazi. Kwa hiyo ameweka majeshi silaha zote chini, ameridhika. Kama yule mkulima aliyesema, sasa nafsi yangu kaa ule unywe ufurahi. Usiku Israeli akamjia akaambiwa, mpumbavu wewe, siku wa leo wanakuja kuchukua roho yako. Halafu majira mapya yana mzunguko wake. Labda ngoja nieleze majira mapya. Ili kuingia kwenye majira mapya huwa kuna mambo yanayotokea. Cha kwanza, kuna kipindi cha kupitishwa kwenye mafunzo ya kukuandaa kuingia kwenye hayo majira mapya, na njia inayoweza kutumika kukufundisha inaweza ikawa ni mambo magumu, inaweza ikawa ni vitu vigumu, inaweza ikawa ni vitu vya kuumiza, inaweza ikawa ni kuachwa peke yako, inaweza ikawa ni kula hasara kwenye biashara, inaweza ikawa ni kufukuzwa kazi. Mungu alikuwa anakuandaa kwenye majira mapya upate kazi nyingine mpya yenye mafao mazuri zaidi. Kwa hiyo ili akupeleke kwenye hiyo kazi, Lazima aiharibu kwanza hii ya kwanza. Kibinadamu ni ngumu kueleweka. Ndio mtu unakuta anasema Mungu ameniacha mpaka nimefukuzwa kazi kwa kuonewa. Kumbe Mungu kinachotokea hicho, kuna ajenda imejificha nyuma yake. Bwana anataka akupeleke kwenye majira mengine. Ulikuwa hauna ndoto za kuishi Dar es Salaam, maana mazingira hayakuruhusu. Ghafla unakosa kazi hapa au biashara inaparaganyika, alafu mlango unafungukia Dar es Salaam, ndio inakuwa njia ya wewe kwenda Dar es Salaam. In my life sikuwahi kufikiri hata kuwaza kwamba nitakuja kuishi Arusha. Nikaanza kufanya kazi Dar es Salaam kipindi hicho nimemaliza chuo kikuu, nikaanza kufanya kazi huko Dar es Salaam. Mipango yote na mawazo yangu yote ni Dar es Salaam. Nikanunua kiwanja huko huko Dar es Salaam. Kila kitu, yani kila kitu ilikuwa ni Dar es Salaam imejaa. Ingawa kuna siku niliwahi kuota ndoto niko kanda ya kaskazini. Niliwahi kuona maono niko kanda ya kaskazini. Naona hii milima Meru, mlima Meru, mlima Kilimanjaro. Nilikuwa niliona kwenye maono hayo. Na katika maono hayo kuna siku nilipelekwa chini ya mlima Kilimanjaro kuhudumu kwenye kanisa fulani ambalo hata sio la Kipentekoste. Na nilipokuwa pale mambo makubwa sana yalitokea. Alafu nikazungushwa nyuma ya mlima Kilimanjaro, nikaona kuna mto unapita nyuma ya huo mlima. Nilipokuja kuwauliza wenyeji wa kule, wakaeleza exactly hivyo hivyo nilivyoona. 2010 mabosi zetu tulikuwa tunafanya kazi kwenye shirika lao wakaanza kusema wafanyakazi wote wetu wanatakiwa wahamie Arusha. Tulipambana kutokuhamia Arusha, lakini mwisho wa siku 2011 tukatia timu hapa Arusha. Usingeweza kuisikia hii sauti kama sio majira ya Bwana aliyokuwa ameyapanga. Leo niko hapa Arusha na nimeshasema maisha yangu hayataishia hapa Arusha, kwa sababu sijui Mungu ana mpango gani. Kwa nayasubiria majira ya Bwana atanipeleka wapi. Niko wazi kwake. Nasema fanya upendavyo Bwana, fanya upendavyo. Kwa nini? Kwa sababu life is programmed in seasons, times and seasons. Kwa ukishapitia mafunzo yale na Mungu akaona sasa huyu kichwa chake kimekaa sawa, ndipo manifestation ya ile level ya kile kiwango inatokea. Ukishaelewa somo, kuna watu wengine tunakaa kwenye darasa, tunakaa kwenye kozi, ni kama vile ilivyo chuoni. Mwaka wa kwanza una sap mara mbili, alafu ukisap sana mpaka unaambiwa unatakiwa kurudia mwaka, unakariri mwaka. Kwa nini? Kwa sababu ili uingie majira mapya lazima uqualify, lazima uwe na sifa za Mungu kukushift kutoka kwenye hicho kiwango uende kwenye kiwango kingine. Huwezi ukaenda kiwango kingine kabla hujapata mafunzo yatakayokuwezesha kuishi kwenye hicho kiwango kingine. Kunakuwa na kipindi cha mafunzo. Ukishayaelewa ndipo Mungu anaachilia hayo majira mapya. Ulikuwa huna mume, unajikuta una mume. Ulikuwa huna mke, unajikuta una mke. Ulikuwa huna watoto, unajikuta una watoto. Ulikuwa huna hiki, unajikuta unacho. Ulikuwa hauwezi kuomba masaa mawili, unajikuta unaomba masaa mawili. Ulikuwa huwezi kuhubiri, unajikuta unahubiri. Kwa nini? Mungu anakupeleka. Alafu ni marufuku kubakia pale pale. Amesema kwenye ile Isaya tuliyosoma kwamba msiyafikiri, do not dwell, msikae Kwenye mambo ya zamani. Mwingine tu umekwazwa, ndio ulishakwamia hapo, umeshikilia fulani ni mtu mbaya sana, fulani ni mtu mbaya sana. Mwaka wa kwanza unapita, mwaka wa pili unapita, mwaka wa tatu unakatika. Kumbe yule ndugu kukukwaza, Mungu aliruhusu ili ujifunze kitu fulani. Hivi utajuaje kusamehe bila kukwazwa? Tuulizane. Utajuaje kusamehe bila ya kukwazwa? Na ndio maana Biblia inasema hesabuni kuwa ni furaha kuingia katika majaribu. Lakini sisi tuko busy kukemea majaribu. Na kemea majaribu yote yapite huko, yapite hivi. Wakati maandiko yanasema hesabuni ni furaha kuingia katika majaribu. Si mnakifahamu Kiswahili cha kupita hivi? Halo, hebu pita hivi ba. Maana hutaki connection na maongezi na huyo mtu. Pita hivi. Tuko busy kusema majaribu pita hivi. Unapoyakemea majaribu, unamkemea mwalimu wa kukupeleka kwenye majira mapya. Na majaribu mengine huwa yanakuja kwenye maisha yetu si kwa sababu umetenda dhambi. Maana wengi tunakimbiliaga huko. Labda ni nini? Mtu anaenda mbele za Mungu. Mungu, naomba unichunguze kama nimekukosea mahali. Sasa kwa nini wewe usigundue umekosea wapi? Kwa unaassume kwamba kuna mahali nimekosea, ndio maana napita kwenye hii, ndio maana sina hela, ndio maana kila ninayemchumbia ananikataa, ndio maana. Kumbe unapokataliwa hivyo, Mungu anakuokoa. Inawezekana wewe ni ubavu wa tembo, alafu yule ulikuwa unataka umchumbie ni sungura. Ubavu wa sungura. Sasa ubavu wa tembo na wa sungura wapi na wapi? Halo? Wewe ujiunganishe na ubavu, wewe ni tembo, alafu ujiunganishe na sungura. Unatarajia nini kitakachotokea kwenye hiyo ndoa? Kwa Mungu anachofanya, tena wakati mwingine yuko tayari kumuua hata yule mtu, kama kichwa chako kitakuwa ngumu, yule mtu anakufa. Anakufa kabisa, kifo cha kufa. Shuhuda ziko nyingi za Mungu amefanya hivyo. Mtu unaambiwa, ndugu, huyu sio, hakuna, mimi ndio nimempenda, tumetoka naye mbali sana, si unaona mpaka nimeshatoa na tumeshajitambulisha mpaka na ukweni. Sasa nikiahirisha hii itakuwa, kumbe Mungu ndio maana kuna vingine huwa vinatokea hata siku ile ile ya harusi. Bwana anapiga kelele kama anakupenda, anapiga kelele, this marriage is not right. Kumwelewa Mungu ni kazi sana, ni kazi ngumu sana kwa akili hizi. Ndio maana ni nani aliimba maneno Mungu anafanyaka yanapita fahamu zangu? Si ni Angela Chibalonza? Mambo ambayo Mungu huwa anayaruhusu kwenye maisha yetu, na iko hivi, kuna mambo mengine ambayo yanatokea kwenye maisha yetu yanaruhusiwa na Mungu kabisa. Mambo mabaya Mungu ndio anafanyaje? Anayaruhusu. Maana kuna kiwango ambacho mtu anaweza katembea na Mungu ikafika mahali shetani hawezi kumuaccess huyo mtu hata angefanya nini. Ndio maana Ayubu ilibidi shetani aende kwanza kunegotiate na Mungu. Maana alishajaribu kumwendea yeye kama yeye hakumuweza, ikabidi aende kwa Mungu. Maana Mungu alikuwa amemlinda pande zote. Sasa walipoelewana na Mungu, Mungu akamfagilia Ayubu pale. Kwamba wewe kajaribu. Mungu ndo kajaribu.
Haujaribu huo moto. Na kweli akapiga vitu vyake vyote mpaka na mwili wake, akaambiwa usiguse tu roho yake, uhai wake. Piga matipu, piga magonjwa yote. Lakini Biblia inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Akasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, ingawa hapo kuna shida kidogo, kwa sababu si Bwana aliyetoa, ni shetani. Hiyo ni revelation yake. Yeye aliona Bwana ndio amefanyeje, lakini ukweli ni kwamba shetani ndio aliruhusiwa aje afanye hivyo vitu. Kwa wakati mwingine kuna unajua kwenye wasomi wa Biblia mtakubaliana na mimi kwamba kwenye haya maandiko kuna mawazo ya mtu na kuna neno la Mungu. Mfano nikupe ya pili. Daudi akasema siku zetu ni miaka 70. Na mtu akiwa na nguvu sana, alikuwa matamshi ya Daudi. Ngoja nisije nikazua mjadala. Lakini Ayubu kwamba Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Anyway, tuseme hivi, iwe ni Mungu ndo alitoa au ni shetani alitoa, tunachojifunza baada ya vitu vyote kupotea, bado haikufanya Ayubu amkufuru Mungu. Hicho ndicho cha msingi. Sasa hayo mengine niliyosema tuachie sisi wana falsafa. Sije ukachanganyikiwa. Ndio maana ukisoma Injili kwenye Biblia za Kiingereza, maneno aliyoyasema Yesu yameandikwa kwa wino mwekundu. Alafu aliyoandika mwandishi yameandikwa kwa wino mweusi, kukuonyesha kwenye maandiko kuna maandiko mengine ambayo ni ufunuo wa mtu yule kulingana na mazingira yake. Na si kila andiko linatakiwa kuapply kwenye maisha yako. Kama ukitaka kuamini, kasome kitabu cha Mambo ya Walawi. Sasa kisome yale yote yanayoelezwa uanze kuyaishi sasa. Anza kuyaishi yote yanayosema huko. Kwa unaweza kukuta kuna maandiko mengine yalikuwa yanamhusu mtu fulani kwa wakati huo kwa ajili ya kusudi fulani. Sasa kuwa na huo ufahamu ni lazima uwe umeenda viwango fulani pia katika kuyafuatilia haya. Kwa mafunzo yakishamalizika ndipo manifestation inatokea. Sasa mambo ambayo huwa yanafuatana na majira mapya. La kwanza, ndani yako huwa kuna hamu inainuka hamu ndani yako ya kutaka mabadiliko fulani. Na nataka niwaambie hapa kanisani, hata kama wengine hamjanieleza, lakini kwenye hiki kipindi tunachopitia, kuna watu ndani ya mioyo yenu kuna waka. Ukiija hapa kanisani, ndani yako unasikia kuna kitu fulani kinahitajika kifanyike. Ndio hiki ambacho nakieleza. Maana ni ishara ya kuonyesha kwamba kuna kitu fulani ambacho unataka kitokee, kibadilike, kwa sababu ni wakati Mungu anataka kuleta majira mapya. Kuna hamu ya kutaka kuona mabadiliko kutoka kwenye hali fulani kwenda kwenye hali nyingine. Unapotaka kuingia kwenye msimu mpya, inatokea hicho kitu. Kifika wakati wa kuoa au kuolewa, unasikia kuna hamu kabisa. Ulikuwa hauwazi hata hayo mambo, uko busy na shughuli zako, lakini kuna hamu fulani inazaliwa ndani yako. Ghafla unashangaa unaanza kushughulika kwa namna sio kwa kawaida na hiyo hali. Kwa ndio utajikuta ulikuwa hauwezi kuamka usiku kuomba, Unaanza kuamka. Yakifika majira fulani usiku, unashangaa usingizi umepotea. Kwa nini? Mungu anakupa signal ya kwamba kuna wakati wa majira mapya anataka kukupeleka. Ndio akaleta hamu kama hiyo, kuomba, kufunga, kusoma neno zaidi. Kuna mwingine unaweza ukaanza kujisikia kuwa peke yako peke yako tu, hutaki kujichanganya changanya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka upate muda na yeye ili umsikilize vizuri, uweze kupata maelekezo kutoka kwake. Huwezi ukayapata hayo maelekezo kama kila muda umechangamana na watu.